Songa mbele, swala la kukata watoto kimeo ama ukipenda kilimi kama kinavyofahamika na wengi sio jambo geni katika jamii zinazoshikilia mihimili ya kitamaduni kikiki.
Katika baadhi ya jamii za Kiafrika, mtoto hukatwa kilimi kwa imani kuwa itazuia maradhi kama vile kikohozi kisichoisha, haswa iwapo ana kimeo kirefu.
Kwa jamii nyingine, shughuli hiyo huwa inafanywa na kufahamika kama tambiko ya kitamaduni.
Lakini hata hivyo, mtazamaji, kama anavyoangazia mwanahabari wetu Eunice Omolo, kukatwa kwa kilimi katika mazingira yasiyo safi kumechangia pakubwa maambukizi na hata vifo miongoni mwa wahusika.
Huyu ni Benjamin Etiang katika kijiji cha Ikakpolok, Teso katika kaunti ya Busia. Wengi wanamtambua kama daktari wa kienyeji ambaye licha ya kutokuwa na mafunzo kuhusu utabibu wa kisasa huwa anaendesha shughuli ya kuwakata kimeo au kilimi watoto na watu wazima katika eneo la Oprong. Tulimkuta akijiandaa kuanza siku yake ambapo alitufahamisha kuwa anapokea wateja kadhaa kila siku. Mteja wake wa kwanza ni mtoto wa miezi 2 aliyeletwa kwa nia ya kumng'oa meno ya awali yanayomea mtoto anapokuwa mchanga kabisa, maarufu kwa kimombo plastic teeth.
Kwamba kukata meno ni kama ni mingi sana, ninaweza sema la kwamba kama sekunde kama 30. Haiwezi fika dakika, kama sekunde 30, kwa sababu utatoa sehemu zote nne.
Kwa kuwa sio watoto wote wanaozaliwa wakiwa na meno tayari, hilo linapotokea jamii nyingi za Kiafrika hulihusisha na ushirikina. Wataalamu wanaelezea umuhimu wa kugunduliwa kwa aina hiyo ya meno mapema ili kumepusha mtoto athari inayotokana na uwepo wake ambayo aghalabu huathiri afya ya mtoto.
Feel it is a bad omen to the kid, and they always feel that it has to be removed. But if it's not causing no problem, because these are well-formed tooth and it might grow to maturity. So there's no need of tampering it if it is not causing a problem.
Hapa Salome Naswa amemleta mwanawe hospitalini kutolewa kilimi. Katika baadhi ya jamii na mataifa ya Afrika, ukataji kilimi au kimeo hufanywa kama sehemu ya tambiko la kuzuia watoto kupata maambukizi ya koo au ili kuzuia kikohozi kisichoisha.
Hiyo anatoanga inakuanga ni meno nne, mbili juu alafu mbili chini. Akishamaliza kumkata hivyo unamnyonyesha tu, alafu hakuna dawa ingine, na ni leo tu na kesho yake.
Kuna hatari nyingi zinazoambatanishwa na kukata kilimi kwa mazingira yasiyo safi. Etianga ambaye amekuwa akikata kilimi tangu mwaka 1987 anatuambia aliacha kutumia mbinu hizo na sasa anatumia makasi kukata kimeo. Awali alikuwa anatumia hata misumari na nyuzi kung'oa meno ya awali, hali ambayo iliwaweka wateja wake kwenye hatari ya kuambukizwa maradhi hatari au kukumbwa na hali inayofahamika kama sepsis. Sepsis ni hali inayotokea mwilini wakati mwili unakabiliana na athari za maambukizi yanayoharibu seli za mwili. Kwa kawaida, maambukizi yatokeapo mwilini hutuma kemikali kwenye damu ili kukabiliana na maambukizi. Kulingana na Shirika la Afya Ulimwenguni, kila mwaka sepsis huathiri watu milioni 30, watoto wachanga milioni 3 na watoto wengine milioni 1.2. Takwimu hizo zaonyesha sepsis huua watu milioni 6 kila mwaka, miongoni mwao watoto 500,000. Kadhalika husababisha vifo vya mjamzito mmoja kati ya kila wajawazito 10. Eunice Omolo, NTV.